Ladies and gentlemen, why do you think all along tangu Rigathi Gachagua akuwe impeached, Ndindi Nyoro, the Kiharu member of parliament, alikuwa amenyamaza? Why do you think Ndindi Nyoro alikuwa amenyamaza hivyo? Na yeye ni mwanasiasa. Unajua kwa siasa, ukiona mtu amenyamaza, there is something ana aim ama kuna kitu anangoja. That is why amenyamaza. So in this particular video, I want to analyze why Ndindi Nyoro was quiet all along, na saa hizi vile naongea hivi amesema ataongea na ataongea siasa. So that is what I want to analyze. And if you are interested in that, I'm requesting you to subscribe my channel for more updates. Ladies and gentlemen, here are some of the reasons why Ndindi Nyoro was so quiet. Number one, the narrative of Ndindi Nyoro, the way he used to criticize Uhuru Kenyatta, akianza tena ku criticize William Samoei Ruto, the narrative will just be the same. Because what Ndindi Nyoro was demanding from Uhuru Kenyatta is just the same exact thing William Ruto is doing. So aliona kwamba akicriticize William Ruto, he will be more stupid. Kwa sababu gani? The narrative are just the same. Remember the other time, Ndindi Nyoro alikuwa anaambia Uhuru Kenyatta kwamba amekataa kumaliza barabara, amekataa kujenga mashule, amekataa kujenga viwanda, amekataa kuweka unga ikuwe bei rahisi, amekataa shule isikuwe free. Those narrative are just the same. For instance, William Ruto alisema kwamba ile kitu ilikuwa inakumba serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa unga ilikuwa juu zaidi. Sasa Ndindi Nyoro, Uhuru Kenyatta, William Ruto alisema kwamba akichaguliwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, akiinua Biblia hivi na angushe chini, unga itakuwa 70 bob. I want to ask you this question. In a supermarket where you bought unga, or kiosk, or mini supermarket, is there any unga for 70 bob? The answer is no. That is why Ndindi Nyoro hawezi criticize William Ruto. He's doing exactly things and is even overworking more than Uhuru Kenyatta kwa vitu mbaya. So that is why Ndindi Nyoro ameamua kunyamaza hizo siku zote. On the other hand, why do you think right now sasa ameanza kuongea? Now, these are now the comparison why Ndindi Nyoro saa hizi alikuwa amenyamaza, lakini saa hizi ameanza kuongea. Ndindi Nyoro ameanza kuongea kwa sababu ya gani? Yeye ni mwanasiasa. The moment ataendelea kunyamaza, he will be irrelevant. Remember, in one day in the history, former Gatanga member of parliament alikuwa famous na alikuwa kusema kule Mount Kenya, alikuwa MP yule anafanya kazi kabisa. Lakini after that, Peter Kenneth alikuwa useless man, asikizwi Mount Kenya tena, na alikuwa supavu kabisa. So Ndindi Nyoro aliona kwamba akiendelea kunyamaza then atakuwa kama Peter Kenneth yenye watu wamsikizi na alifanya kazi kabisa. So that is why Ndindi Nyoro ameanza kuambia sasa William Ruto wazi kwamba whatever things is doing is not right for the country. Whatever things William Ruto is doing is parallel to his manifesto. Wakati William Ruto alikuwa na launch manifesto yake kule Nyayo, people walijaa, wananchi walijaa, Wakikuyu wanajaa, walijaa. Lakini what is doing right now is totally parallel to his manifesto. That is why Ndindi Nyoro hawezi nyamaza. Lazima aongee na criticize William Ruto hata kama atakuwa irrelevant. He must to criticize William Ruto for him to survive politically. In Kenya, Hata ufanye kazi kiasi gani na unyamaze, unyamaze tu, you still be irrelevant. So advisors wa Ndindi Nyoro, what you did is good. Tell Ndindi Nyoro not to keep quiet. Tell him to criticize William Samoei Ruto because alitolewa mahali alikuwa, hakuna makosa yote yeye alifanya. The only thing why alitolewa ni Ruto hataki Mount Kenya kukua pale because amekosana na Rigathi Gachagua na amesha realize kwamba hakuna votes at again Mount Kenya. So akikuwa na Kikuyu anaona tu is like ana waste time. Instead alifukuza Ndindi Nyoro. But kufukuza Ndindi Nyoro will not help William Ruto to gain anything in Mount Kenya. In fact, Ndindi Nyoro will be more relevant in 2027 politics with or without William Samoei Ruto. Ndindi Nyoro will still be re-elected as MP if he wants. If he wants to be senator, he will be elected. If he wants to be governor, he will also be elected. It doesn't matter. Chama gani atakuwa nayo. That is how I'm seeing it. Ladies and gentlemen, that one was just my opinion. I don't know how you are seeing it. Why Ndindi Nyoro alikuwa amenyamaza na kwa nini anaongea saa hii? Let me know from the comment section.